Wangu wa dini, kuna jambo moja ninapata kigugumizi tena kulisema, lakini nitajitahidi kidogo. Maana kumwambia mkubwa wako na wakubwa wangu ndio mmekaa hapa, viongozi wangu wa dini, kuwaambia madhaifu sio jambo jepesi, na nitangulie kuwaomba radhi wale nitakaokuwa nimewakwaza katika hili. Viongozi wa dini ni kioo cha jamii, na hasa katika swala tunalojadili la maadili. Kulingana na mafundisho ya dini zetu, viongozi wa dini ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ninyi ndio mnaotufundisha na kutuelekeza kwa Mungu kulingana na mafundisho ya vitabu vitakatifu, lakini pia kupitia matendo yenu. Kwa ajili hiyo, jamii inawatarajia kuwa mtakuwa kielelezo cha maadili mema na mfano wa kuigwa. Ndiyo maana inapotokea kiongozi wa dini amekosea au amenenda kinyume cha maadili, jamii inapata shida sana kumuelewa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini ni muhimu mjiepushe na migogoro ndani ya taasisi zenu. Sisi viongozi wa serikali tunasikitika kupokea taarifa za migogoro inayotokea ndani ya taasisi za dini, na baadhi yenu mmekuwa mkikimbilia serikalini na mahakamani kushtakiana kwa migogoro ambayo mngeweza kuzungumza na kutatua wenyewe. Na kiini cha migogoro hii ukiangalia kwa karibu ni aidha uchu wa madaraka, ubinafsi, uchu wa fedha, matumizi mabaya ya mali za taasisi za dini na ukiukwaji wa katiba za taasisi zenu za kidini. Kwa kweli jambo hili linaleta taswira mbaya kwenu viongozi wa dini na taasisi mnazoziongoza. Jamii inashindwa kuwaelewa, kwani kama viongozi wetu mnayo dhamana ya kutulea kimaadili na kutuonesha njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ninapenda kwa unyenyekevu kabisa nitumie fursa hii kuwasihi sana viongozi wangu wa dini zote kuepuka migogoro, lakini pindi inapotokea basi muhakikishe mnaisuluhisha mapema kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu zinazokubalika. Ninaamini ninyi mkizingatia maadili mema itakuwa rahisi kwetu, itakuwa rahisi sana kwenu kutufundisha, kutukaripia na kuionya jamii bila kunyoshewa vidole ninyi wenyewe. Sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi na madhehebu yote ya dini hapa nchini. Waheshimiwa viongozi na washiriki wote, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ni vema niseme kidogo.